لبيك يا علي، لبيك يا علي، لبيك يا علي يا مرتضى، لبيك يا علي، لبيك يا علي، لبيك يا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيبنا Muhammad سيد الأولين والآخرين، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته المنتجبين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, leo tuko katika kukumbuka istishhad ya Amir al-Mu'minina Ali ibn Abi Talib, babake Al-Hasan wal-Hussein, mkwewa wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mumewe Fatima az-Zahra binti Rasulillah. Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alimaliza mpambano wake na wale wanaoitwa Al-Mariqin, wale Khawarij ambao walotoka katika taa yake wakawa kinyume na yeye na kumkhalifu, ambao kwamba yeye ni imam mafrudhi taa. Baada ya kumaliza zita na hawa, alikuwa akijitayarisha tena kurudi tena upya kupambana na Muawiya bin Abi Sufyan baada ya kufeli ile tahkim ya mara pili. Wale watu walowekwa mara kwanza wakawa ni hakimu wa upande huu na huu, mara pili kukakaliwa na polpofeli, ikawa ajitayarisha katika mpambano huu kupambana na Muawiya mara nyingine. Akaamrisha kutayarishwa jeshi lake kwa ajili ya kusafisha nguvu za wale waitwa Bughat. Bughat wale ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alomwambia Ammar bin Yasir, taqtuluka alfi'atul baghiya, ambao hawa ni watu adalu anil haq, wamekuwa mbali na haki, ukiwa kuwa ni maasi, ukiwa kuwa ni madhalimu. Kwa maana neno baghi ina maana ya dhulma, ina maana ya isyan, ina maana ya al-udul anil haq, kuwa mbali na haki. Kwa hivyo ajitayarisha kurudi kupambana na hawa. Kwa hivyo akaanza kujitayarisha na kupangilia mpaka mambo ya zile bendera, kwamba ishikwe nani na nani. Kuna bendera tatu ambao kwamba alikuwa ashazipanga katika majeshi. Moja aishikwe na mwanawe Imamu al-Hussein salamullahi alayhi, ya pili itukuliwe na Abi Ayyub al-Ansari, ya tatu itukuliwe na Qais bin Sa'd. Huku Amir al-Mu'minin akipanga mpango kama huu wa kupambana na haraka hii ya Bughati kuimaliza, huku kulikuwa kuna njama ambayo yatekelezwa kwa siri ya mpangilio, ambapo mpangilio wenyewe lengo lake ni kumvinjia yeye na kumuua. Kwa hivyo jamaa katika wale watu ambao kwamba ni watesi wake, ambao ikiwa ni Khawarij kama wanavyozungumza wanahistoria, bali kaa kikao katika mji wa Makka na wakazungumza, mwisho wakaamua katika haraka zao ambao kwamba walikuwa wataka kuzitekeleza, wakakomeka katika kulifanya jambo baya la mwisho, ambapo Wakatoka na uamuzi ambao wa kumuua Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo, na aloakilishwa katika kulitekeleza baya hili ni mtu aitwao Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi. Katika mwezi kama huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani, tarehe 19 Ramadhani mwaka wa 40 Hijria, Waislamu walipitiwa na msiba mkubwa sana, ambao msiba kama huu ulitekelezwa na yule aitwao ashqal ashqiya, mbaya wa wabaya, muovu kushinda waovu. Baada ya kupanga kwao wale kulifanya jambo hili, Abdurrahman bin Muljim ametoka kwamba yeye ndiye ametukua ahadi ya kulifanya jambo hili la kumuua Amirul Mu'minin, kumvinjia. Alitoka akafunga safari akaekelea Kufa, na akakutana na jamaa zake kule na watu wake ambao kwamba ni wale Khawarij. Lakini hii siri alikuwa ameisita na kuwazungumzia chochote kuhusu yale mipangilio walokuwa wameamua kupanga wale walokutana pamoja na wale wenzani wake katika mji wa Maka. Na alipokwenda katika Kufa alishukia kwenye nyumba ya mtu amkuli wao Ash'ath, ambao kwamba ni alishukia kwake, na Habiba pia alimsaidia katika kutekeleza hii jarima, haya mabaya. Yani ule mpango wa kumua Amirul Mu'minin asiutaje kabisa kwa kuogopea wale watu wake, hakuambia kwa sababu ya kuocha ile habari isitoke. Kuna riwaya imepokewa kutoka kwa Amirul Mu'minin alayhi salam kwamba ilipongia Ramadhani hii ambayo kwamba ndio kuuawa kwake, kana Amirul Mu'minin salawatullahi wa salamuhu alayhi yataayashu laylatan inda al-Hasan wa layla inda Abdullah ibn al-Abbas. Akawa usiku huu henda kwa huyu, usiku huu henda kwa huyu, yani katika usiku wa Ramadhani, na akaonekana kula kwake hali adaradara basi. Kwa hivyo ule siku ambao kwamba katika miongoni mwa yale masiku, mmoja akamuuliza, ya Amir al-Mu'minin, kwa nini wakuona wewe huli? Kwa nini huli? Kuona madaradara tu. Katika baadhi ya riwaya nyingine sema alikila matonge matatu tu. Akasema, yaatini amra rabbi wa ana khamis, nataka inilia amri ya Mola wangu na miki wa matumbo yangu yameambatana, iko ndani kabisa. Asema baada ya kuzungumza haya na siku ile alio nena haya, ima ilikuwa ni usiku mmoja au masiku mawili, ikatekelezwa ile jarima ya kuuawa yeye. Asubuhi ya tarehe 19 Ramadhani, wakati wa sala alfajiri, alitoka Imam akenda katika msikiti wa Kufa akasali na watu. Bena kwa yeye uko katika sijida, huyu bwana aitwao Ibn Muljim akampiga, ikiwa ni upanga au ni jambia au nini, kwa ikhtilafu ya wanahistoria, akampiga nalo kwenye kichwa chake, likamgia kwenye utosi wake mpaka likadara bongo, wasema wanahistoria. Akapiga, akatoa sauti Imam Ali salamullahi alayhi kwa kunena uke wake aliotoa, alinena fuztu wa rabbil Kaaba, na apa kwa Mungu kuwa nimefaulu. Alimpiga kwenye bapa lake la uso kama tulivyoeleza mpaka ikafikia kwenye bongo lake.
Baadhi ya walokuwa hadhiri pale wakanena kwamba Amir al-Mu'minin alisema la yafutannakum ar-rajul, asiwaponyoke huyo. Watu wakamzunguka wakamshika. Baada ya kumshika na yeye akatukuliwa mpaka nyumbani kwake. Alibakia Imam na huku akisikia dharubu ya lile pijo na akijiziwia kwa muda wa siku tatu, na huku akimtukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuridhia ile qadha ya Mungu na kujisalimisha kwenye amri ya Mungu. Alifanyiwa ightiyal Imam, yani alivinjiwa katika saa bora katika miongoni mwa saa, akiwa usimeme mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aswali kwa unyenyekevu, na katika siku ambayo kwamba ni ashrafil ayyam, uko kwenye somo ya Ramadhani. Kwa hivyo uko katika ambayo pia kisa alikuwa uko katika a'dhamu taklif Islami, katika kutekeleza wajibu mkubwa wa Kiislamu, nayo katika katika kufuata barabara yake ya kwenda kuingia vita ya kumaliza ile haraka ya wale bughat. Jarima kama hii ambayo kwamba ilo alouawa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, yabakia athari yake kwamba ni athari mbovu sana katika historia, yenye uzito mkubwa ubaya wake na unyama wa yale yaliyofanyika kufanyiwa yeye, kwa sababu ni jarima, ni ubaya ambao kwamba haukumlenga, yani mavinjio haya hayakulenga mtu kama watu, bali imelenga kiada ya Kiislamu, kiada yenye uongofu ambao kwamba wenda sambamba na nyayo za mtumi moya kwa moya katika kila kitu. Baada yake yeye mtumi ameuawa mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alotwambia kumwambia Ali bin Abi Talib, huyo alofanyiwa haya ni yule aloambiwa na bwana Mtume, anta minni bimanzilati Harun min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, kwamba wewe kwangu mimi una daraja alokuwa nayo Harun kwa Musa. Jarima ilofanywa ya kuuawa mtu kama huyu, mtu alouawa ni yule ambao kwamba Mtume alimwambia anta waliyu kullu mu'minin ba'di, wewe ndiye mtawala wa kila mu'min baada yangu. Jarima iliyofanywa hakufanyiwa mtu wa kawaida, ni mtu ambao kwamba aloambiwa na bwana Mtume kwamba man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu, yani kila ule alokubali wilaya yangu, kila alokubali kwamba mimi ni maula wake, ni mtawala wa mambo yake, na Ali ni hivyo hivyo. Kwa hivyo mabaya yalofanywa kufanyiwa mtu kama huyu si mtu wa kawaida, ni yule ambao kwamba Mtume alonena sa'uti rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Si mtu wa kawaida, ni mtu ambao kwamba Mtume atuambia yeye ampenda Mungu na Mtume, na Mungu na Mtume wampenda yeye. Mtu ambao kwamba alouawa ni mtu ambao kwamba aloambiwa Aliyu ma alhaqi walhaqu ma Ali yaduru maahu haithu ma dara au yaduru maahu kaifa dara. Haki pamoja Ali yuko pamoja na haki na haki pamoja na Ali, yazunguka na yeye pote wapo. Huyu ndiye mtu alofanyiwa mambo kama haya. Kwa hivyo si mtu wa kawaida. Kwa hivyo umma wa Kiislamu Ulipata hasara kubwa kwa kuuawa mtu kama huyu, ambao kwamba ni hasara waloipata haina kupigiwa mithali ya mfano wake, kwa sababu Mtume amenena mengi kuhusu Ali. Kwa hivyo yale yote yatukue kwamba huyu anayefanya haya amemfanyia mtu ambao kwamba mwenye cheo hiko na daraja hizo. Kwa hivyo alibakia Amiri Mu'minin Ali bin Abi Talib kwa muda wa siku 3 akiwa uko katika hali ya kusikia taabu ya yale yalompata, na huku akitoa wasia baada ya wasia. Katika miongoni nyasia nyingi alizitoa. Katika miongoni mwa nyasia alizitoa, aliwahutubia wanawe wawili Hasan na Hussein salamullah alayhi, akawaambia usikuma bitaqwallah, na wausia na kumcha Mungu, wa alla tabghia dunya wa in baghatkuma, msiutake ulimwengu ungawataka ulimwengu, wala taasafa ala shay'in minha zuwiya ankuma, msihuzunike kwa kitu ambacho kwamba chalikuwa maona kitawafikia mkaepushwa nacho katika kitu cha kidunia, mambo ya kidunia. Waqula bilhaqqi wa'mala lilajr, munene ya haki kila munenapo na mutekeleze ya yale ya kuwafanya nyinyi mupate thawabu. Wakuna lidhalimi khasman walilmadhlumi aunan, na siku zote muwe ni mtesi wa ule dhalimu na muwe wasaidizi wa mdhulumiwa, wenye kudhulumiwa. Usikum wa jamii waladi wa ahli wa man balaghahu kitabi bitaqwallah, na wausia nyinyi na wausia na vijana zangu wote na watu wangu, na namausia kila ule ambaka itakaomfikia ujumbe wangu, na mausia na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa nadhmi umurikum, na kupanga mambo yenu, kujipangia mambo yenu, wa salahi dhati bainikum, na kuwa na islahi hali zenu, kuzitengeza hali zenu. Ni jambo muhimu katika kuzitengeza hali zenu, kuwa mwe kuna kitu kimoya, mupendane, musikizane, mueleane, kuwa kitu kimoya. Fa inni sami'tu jaddakuma, nimemsikia babu yenu, yaqulu islaha dhata bain afdalu min amati salati wasiyam, kwamba ile islahi ambayo kwamba kuifanya mkawa mutapata kuzitengeza hali zenu ni kitu ambacho kwamba kilicho bora kushinda sala zote na saumu. Allah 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 fil aitam, nawahimiza kumcha Mungu kwa hawa mayatima. Fala tughibu afwahahum, msiyafunge makano yao. Wala yudayi'u bihadha, basi wenye kupotea kwenye hali na nyimuko mbele zenu. Ya bani Abdul Muttalib la alfiyannakum takhluna dima almuslimin, msiwakute kuwa ni wenye kuingia kwenye damu za Waislamu. Khawdan taquluna qutila amirul mu'minin, yani kutaka kutukua zisasi kwamba kuna na amirul mu'minin ameuawa, kwa hivyo mkangia. Hapana kabisa kufanya kitu kama hicho. Ala la taqtulunna bi illa qatili, na watahadharisha na kuambia msimuue yoyote kwa ajili yangu mimi isipokuwa yule aloniua mimi peke yake. Undhuru in ana mittu min dharbatihi hadhihi, angaliani ikiwa nimekufa kwa hii dharba alonipiga huyo ya upanga wake, basi fadhribuhu dharban bidharba, Pijo moja kwa moja, hakuna kuzidisha. Wala tumathilu birrajuli, musimtese huyu mtu, musiamadhibu huyu mtu, mlisheni vizuri mulazo, mlazeni mahala pazuri mulalapo, yani mpaka ikiwa mimi nimeinuka salama, kwa hivyo mimi mwenyewe ndiye mwenye kisasi, imma kumtukulia kisasi au kumsamehe. Na ikiwa nimekufa, basi nawatahadharisha msifanye kitu cha zaidi. Inni sami'tu Rasulallahi yaqul, mimi nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akinena, iyyakum walmuthla, na watahadharisha kutesa, kuadhibu, walau bilkalbi alaqur, hata kwa mbwa au mao, msilifanye jambo hilo. Huyu ndio Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Kwa kukosekana yeye, umma umekosa kheri nyingi, umekosa fiqhi alokuwa nayo, hakuna mwenye nayo isipokuwa Mtume basi. Elimu kuwa ni marjii wa umma, mwenye kurudiwa katika kila kitu wa umma wa Kiislamu, katika mambo yote ni yeye huyu. Fasalamun ala amiri lmuminin, amani imshukie yeye. Yauma ulida, siku alozaliwa, kutoka siku alozaliwa, wa yauma qadha shahidan, na siku ile ambapo kwamba alipitisha umri wake akafa shahidi, fi mihrabihi, wa yauma yub'athu hayya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.